Ndugu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tumo katika ile ile aya yetu 55, hatujaimaliza, tunatia maelezo. Na katika ile somo letu lililopita tulifikia kuhusu tofauti ya wanavyuoni. Wengine wanasema kwamba tutamuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama na wengine wanasema kwamba hatutamuona siku ya Kiyama. Wale wakatoa wenye kusema kwamba ataonekana siku ya Kiyama wakatoa dalili ya surati al-Qiyama, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Tukabainisha zile tofauti ya tafsiri ya maana ya nadhira, na wengine wanaodai kwamba haonekani hata Kiyama, tukatoa vile vile tafsiri ya ile nadhira nini imekusudiwa kwa aya hii mutashabih, yani Mwenyezi Mungu haonekani akhera. Maana ya nadhira ni kwamba kusubiri zile neema za Mwenyezi Mungu za Mola wao watakazopewa akhera. Na wakatoa dalili nyingine katika sura Al-An'am kwamba imesema la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, macho hayamfikii, yani hayamuoni Mwenyezi Mungu, wa huwa yudrikul absar, na yeye ndio anawaona wale viumbe, lakini viumbe hawamuoni yeye. Sasa wakatoa dalili hii vile vile wakasema, ikiwa kama Mwenyezi Mungu tutamuona akhera, angetubainishia katika aya hii, angesema kwamba la tudrikuhu al-absar fi dunya wa huwa yudriku al-absar. Kisha akasema yani akasema la tudrikuhu al-absar fi dunya walakin tudrikuhu fi al-akhirah. Aya haikusema vile, yani kwamba macho hayamfikii kumuona Mwenyezi Mungu katika dunia, lakini watamuona akhera. Aya haikusema vile, haikubainisha aya kwamba mimi Mwenyezi Mungu ni hamnioni duniani tu, lakini akhera mtaniona. Hakusema hivyo Mwenyezi Mungu, lakini kasema kwamba Mwenyezi Mungu haonekani, hawamuoni duniani, hawamuoni, haonekani, la tudrikul absar, haonekani kabisa Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Kisha wakatoa dalili vile vile wakasema kwamba sifa za Mwenyezi Mungu hazibadiliki, sifa zake ni zile zile duniani na akhera. Sifa zake Mwenyezi Mungu hazibadiliki. Ikiwa duniani haonekani, basi na akhera haonekani kabisa, na wala hana mfano, laisa kamithlihi shay'un, wala hana mfano wowote. Mwenyezi Mungu akumfananisha, ana mguu, ana mkono, ana kiwiliwili kabisa. Si kama kwa duniani haonekani ndio akhera ataonekana. Aya haikubainisha hivyo. Hii katika dalili kubwa za Qur'ani walizotoa nini hao wanavyuoni wakubwa wakubwa katika ikhtilafu zao zilizotokea kuwa Mwenyezi Mungu haonekani duniani na akhera, na wengine wanasema kwamba duniani haonekani lakini akhera ataonekana. Wakatoa dalili ya sunna za Mtume nyingi sana. Sunna zingine zinasema kwamba ataonekana Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ukichukulia namna ile hadithi iliyotaja kwamba hao wakatoa dalili kwamba hadithi hizo zilizosema zitizamwe wale wapokezi, wakitizama wale wapokezi mpaka ilipofikia ile hadithi inaonekana ile hadithi ni dhaifu. Na ukitizama hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazosema kwamba hata akhera haonekani, utakuta zile hadithi zina nguvu kidogo. Maanake kuna hadithi nyingine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba masahaba walipomuuliza kwa je, tutamuona Mola wetu siku ya Kiyama, akawaambia je, nyinyi mnaweza kulitazama jua? Jua mnaweza kulitazama katikati ya mchana, siku za joto, mnaweza kulitazama jua? Wakasema la, hatuwezi. Akasema basi na Mwenyezi Mungu hivyo haonekani. Ili mradi mimi sitaki kuingia katika mambo haya, katika haya mambo makubwa sana, manake Madhehebu zingine zinakubali kwamba Mwenyezi Mungu haonekani duniani na akhera, na madhehebu zingine zinasema kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana duniani, haonekani na akhera ataonekana. Na katika hizo hizo madhehebu zinazosema mathalan kwa Mwenyezi Mungu ataonekana duniani, haonekani, akhera ataonekana, basi wao wenyewe kwa wenyewe kwa madhehebu hizo wanapingana. Wengine wanasema haonekani, wengine anaonekana. Kwa mfano Imamu al-Ghazali. Imamu al-Ghazali ni mtaalamu mkubwa sana na anajulikana vizuri sana, na kuna hadithi nyingi sana kazipokea Imamu al-Ghazali. Ukenda wewe katika vitabu vyake ukisoma kuhusu habari hii ya kuonekana Mwenyezi Mungu duniani na akhera, kuna vitabu vyake mwenyewe yeye Imamu al-Ghazali, na yeye ni madhehebu yake Shafi'i. Imamu al-Ghazali madhehebu yake Shafi'i. Basi katika vitabu vyake ukienda wewe katika vitabu vyake, kuna baadhi ya vitabu vyake anakubali kwamba Mwenyezi Mungu duniani haonekani, akhera anaonekana. Katoa baadhi ya dalili. Alivyoendelea kutunga vile vitabu na kubobea katika ile kutafuta hasa uhakika, basi kuna vitabu vyake vingine vinapinga, vinasema kweli Mwenyezi Mungu haonekani akhera. Huyu Imamu al-Ghazali alikiri kwanza amesema kwa Mwenyezi Mungu haonekani duniani, lakini akhera ataonekana. Kisha akasema kwamba, akakiri kwamba Mwenyezi Mungu haonekani hata akhera, hata akhera haonekani. Kwa hiyo mimi sitaki kuingia katika mambo haya kuleta ikhtilafu za wanavyuoni. Ikhtilafu zao ni rehema kwetu sisi. Mimi ukiniuliza kuhusu jambo hili kuwa Mwenyezi Mungu ataonekana au haonekani akhera, mimi nakuwa siwezi kukujibu kitu chochote kuwa ataonekana au haonekani. Mimi nitamtii Mwenyezi Mungu amri zake zote alizoniamrisha, insha Allah mpaka anifishe kwa ni Muislamu, na niepukane na yale makatazo yake insha Allah mpaka nife. Kitu kikubwa nitekeleze amri zake na niepukane na makatazo yake, na kumwomba usiku na mchana anifishe kwa Uislamu, na kumwomba usiku na mchana anipe pepo yake, na kumwomba usiku na mchana aniepushe na adhabu zake za akhera. Hili ndio jambo langu kubwa sana mimi, itikadi yangu ilivyo, na kila mwenye akili ndio nafikiri bila shaka atakuwa na itikadi kama hayo ya kuonekana Mwenyezi Mungu na kutoonekana huko akhera. Tumwachie mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kama ataonekana atajibainisha mwenyewe huko akhera, tutayaona yatakayotokea akhera. Kama haonekani vile vile tutayajua huko akhera. Hapa duniani sisi tuifuate haki na tutekeleze amri za Mwenyezi Mungu. Manake kitu chochote kilichokuwa kina ikhtilafu kwa wanavyuoni, basi Qur'ani haikutaja wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikutaja. Inakuwa juhudi zao wao wanavyuoni kutoa dalili ya mithali na aya na hadithi za Mtume na sallallahu alaihi wasallam na kila kitu. Kisha tena mtu atumie akili yake na ile itikadi yake anapomsikiliza dalili za mwanavyuoni huyu na dalili za mwanavyuoni chuoni yule, na kitabu cha yule alichosema na kitabu cha huyu alichosema, halafu yeye ndio atahukumu nafsi yake na itikadi yake na imani yake inavyomtuma. Imemtuma kwa huyu kasema kweli, basi, lakini asimtukane huyu wala asimponde huyu. Huyu naye kajitahidi juhudi zake, na huyu vile vile. Na ikiwa yeye kaona huyu kasema kweli, yule Yule na kumponda yule. Yule kafanya jitihadi zake, juhudi zake, aweke moyo wake msafi kwa Mola wake na awaombee rehema hawa wataalamu wanaokhtilafiana katika kuibainisha haki. Maana zote wote wanafanya juhudi kubainisha haki, kuleta kuwafahamisha watu sheria ya Mwenyezi Mungu. Wanafanya juhudi zao, mengine labda hayakutajwa katika Qur'ani wala katika Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayakuonekana. Wao wanafanya juhudi zao, inakuwa Mwenyezi Mungu anafanya hikma zake kuficha kitu kisijulikane, hakukitaja kwenye kitabu chake wala mtume wake, ili wale wanavyuoni wajitahidi kufanya juhudi zile. Hii ndio muradi wa Mwenyezi Mungu anapoficha kitu. Kwa hiyo haina haja kulaumiana, na mimi sitaki kuingia katika mambo haya, nisije nikakosea katika kusema kwangu ikawa nikasababisha chuki baina ya Waislamu wenzangu, sio vizuri. Kwa hiyo mimi nayaacha mambo haya ya kumuona Mwenyezi Mungu, turudi katika ile tafsiri ya aya yetu. Basi tukirudi kuhusu namna ya kumuona Mwenyezi Mungu, Nabii Musa alayhi salam kasema, Rabbi arini an anzuru ilaika, ewe Mola wangu nifanye nikuone. Qala lan tarani, kasema hutaniona. Lan tarani. Hii ni moja katika dalili ya wale wanaodai kwamba Mwenyezi Mungu hataonekana hata akhera. Maanake aya imesema lan, haikusema falam. Lan ni kitu kamwe kabisa kabisa, kitu kamwe kisichowezekana kabisa kufanyika. Lan na lam kina wakati wake, kina namna yake, kwamba kwa sasa huna nguvu, huwezi kufanya. Kama tuseme mathalan, mimi nataka nije nionane na wewe mahali fulani saa fulani, tumewekeana miadi, wewe unaniambia, mimi ninakwambia nitakuja nionane na wewe saa fulani, nije nionane na wewe kuhusu kazi yetu. Wewe utaniambia lam tarani tilka alwaqt, hutaniona wakati huo, maana nitakuwa na kazi zangu, hutaniona wakati huo. Lakini ukitaka kuniona wakati fulani, nayo nafasi utaniona. Ile lam. Na ukisema lan, basi kitu kinakuwa kabisa kabisa haiwezekani kufanyika. Kama ile aya tuliyotaja namba 24 iliyotaja kuhusu miujiza ya Mwenyezi Mungu imesema fa in lam taf'alu, kama hamtaweza kufanya. Kisha Mwenyezi Mungu akasema walan taf'alu, na wala hamtaweza kuleta Qur'an kama hii. Lan, unaona kataja neno la lam, lan, hakusema lam, lan, lan kwamba ni kitu mustahili, haiwezekani kabisa kwa wakati wowote, kwa namna yoyote, kwa nguvu zozote, kwa na kitu chochote, haiwezekani, lan. Na katika surati al-Isra akasema lan ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, hawataweza kamwe, hawataweza kuleta mfano hiyo Qur'an. Kwa hiyo lan manake haitawezekana. Na hapa na Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa alayhi salam, lan tarani, qala rabbi arini an anzuru ilaika, akasema Musa, ewe Mola wangu niache nikuone. Mwenyezi Mungu kasema qala lan tarani, kwamba kamwe hutaniona, kamwe, kitu kamwe kisichowezekana. Nafikiri kwa Kiswahili kamwe, kamwe ni kitu kisichowezekana kabisa kufanyika, na lan manake haitawezekana kabisa kuniona. Hakumwambia Mwenyezi Mungu Nabii Musa kwamba lam tarani fi dunya, lan tarani fi dunya walakin sawfa tarani fi al-akhirah, hutaniona duniani lakini utaniona akhira. Hakusema namna hiyo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akasema lan tarani, kwamba kamwe hutaweza kuniona.
Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, kamwe hutaweza kuniona, lan tarani walakin ndhuru ila aljabal, kama wewe kweli unataka kuniona mimi, basi mimi nitakupa mfano mmoja tu, kama wewe Musa unaweza kuniona mimi. Manake mimi sheria yangu macho ya viumbe hayanifikii mimi kuniona, lakini wewe kama unataka uone, nitakupa mfano, kama ukiweza ule mfano kuufanya, basi ndio utaniona. Nitakujaribu kwa kitu kidogo tu, kama unaweza kukitizama kile kitu. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, walakini ndhuru ila aljabali, lakini tazama kwenye ule mlima, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Naona Mwenyezi Mungu anasema fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, ikiwa lile jabali litatulia mahali pake, basi utaniona. Kampa sharti pale, litizame, walakin ndhuru ila hadha aljabal, lakini tazama hili jabali, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, ikiwa hili jabali litatulia mahali pake basi utaniona. Basi Nabii Musa alayhi salam alipotizama ile tupa macho kwenye ile jabali, ikamwijia saiqa, ikamwijia saiqa, maanake hakuona kitu kama kile, hofu iliyomjia, ile hatari aliyoiona katika ule mlima. Akazimia Nabii Musa, akaanguka, akazimia chini kabisa Nabii Musa alayhi salam. Falamma afaqa qala inni tubtu wa inni minal muslimin. Ilipomjia ile fahamu yake tena baada ya kuzimia, kuona ile hatari au kile kitendo alichompigia mfano Mwenyezi Mungu atazame kwenye jabali, basi alizimia kwa ule woga na kila kitu. Alipopata fahamu akasema, hakika mimi nimetubu, sikwambii tena Mola wangu mimi kuwa nataka kuonana na wewe, kuiona, kukuona wewe, na mimi nimeamini na katika Waislamu tangu leo mpaka utakaponiondoa duniani, mimi sikuombi tena ombi la kutaka kukuona wewe. Sasa hizi ni dalili vile vile za wale waliosema kwamba Mwenyezi Mungu hata akhera hataonekana, maana katumia neno lan tarani, lan ni kitu haiwezekani. Basi hawa makafiri wakamwambia, hawa wana wa Israeli waliokufuru, wenye kufuru kubwa, wakamwambia Nabii Musa alayhi salam kwamba lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, hatukuamini wewe mpaka tumuone Mwenyezi Mungu uso kwa uso. Fa akhadhathum as-sa'iqa. Ewa, basi walipombishia sana Nabii Musa alayhi salam kuwa lazima waonane na Mola wao, na Mwenyezi Mungu Nabii Musa anawajua vitendo vyao hawa, kwa watu hawa hata nikiwaambia vipi hawezi kuamini, lakini mimi niwaachie kama wanavyotaka wao, halafu waone maangamizi yatakayowajia. Manake watu hawa wakaidi sana. Manake kesha kila njia Nabii Musa alayhi salam ya kuwafahamisha wamwamini Musa na kitabu cha Mwenyezi Mungu, wao wakaidi, wanafanya tu ukaidi, wanafanya tu ukaidi. Ndipo tena Nabii Musa akasema, hawa ukaidi wao mimi siwawezi, ila atakawaweza ni Mwenyezi Mungu Mola wao. Akamwambia, nyinyi mnataka kuonana kweli na Mwenyezi Mungu? Sema hivi, nyinyi nakuhadharisheni huko kusema kwenu mnakufuru, bora mwache msema sema sisi tutakuonana naye. Kila kusema na Nabii Musa akiwakataza akamwambia basi uzuri. Wakhtara Musa 70 rajulan, yani Nabii Musa alipo tuonane na Mola wetu, basi Nabii Musa akatafuta watu 70, wanaume 70 katika wale waliobakia katika yale Machinjo ya waliochinjana siku ile katika kutubia ile toba ya kuabudu ndama kama tulivyotaja katika darsi zetu za nyuma, walivyohukumiwa kwa toba yenu muane, wale waliouawa washakufa, waliobaki sasa, katika wale waliobaki akachagua watu 70 Nabii Musa katika hii wale watu anao waamini hasa kuwa hawa imani yao ni bora kidogo kuliko wengine, katika wanavyuoni wa yani wataalamu wale waliopata ile elimu kwa Nabii Musa, wenye imani ya kumwamini Nabii Musa, mengi walioyaamini kwake yeye, akachagua wale watu wenye imani kubwa, manake kwa mujibu, lakini imani zao ndio kama tunavyosema za kinafiki, imani za wana wa Israeli za kinafiki, mmoja mmoja tu atokee mwenye imani kubwa sana. Akachagua Nabii Musa alayhi salam watu 70 kama ilivyotajwa katika Surati Al-A'raf, ikasema wakhtara Musa 70 rajulan, wakhtara Musa 70 rajulan limiqatina. Katika aya hii, aya imo katika Surati Al-A'raf. Wakhtara Musa 70 rajulan, akachagua watu 70 katika wale alioona Musa kwamba hawa imani yao kubwa kuliko wengine. Akamwambia sasa mnataka kuonana na Mwenyezi Mungu, basi twenzetuni. Baada ya kuwachagua wale, ili wale wawe wanawamathil wenzao, wale watu 70 wawe kwa niaba ya wale wengine, niaba yao, manake wanamithil, Kiswahili sijui nini tamthili, yani niaba, ndiyo niaba kwa wakimuona Mwenyezi Mungu wale watu 70 watakuja waeleze hawa kwa kweli sisi tumemuona, au kama hawakumuona Mwenyezi Mungu watawaeleza kwamba sisi hatukumuona Mwenyezi Mungu. Yani watakayosema wale watu 70 ndio wale watawaamini, wanakuwa wale watu 70 wanakwenda kwa niaba ya wote wale, manake maelfu walikuwa wengi sana wana wa Israeli, na wale waliuana siku ile inasemekana kiasi 70,000 tu waliuana katika ile kutubia kwao walipochinjana siku ile. Basi Nabii Musa akawachukua wale watu 70 wakenda mlimani, wakhtara Musa 70 rajulan limiqatina, ili waje waonane na sisi Mwenyezi Mungu. Naona kufuru ya wana wa Israeli hawa, subhanallah. Mtume wa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao, anawabainishia hoja zote ziko mbele ya macho yao, miujiza yote wanafanyiwa mbele ya macho yao, kitabu cha Mwenyezi Mungu kimeteremka, wanakiona kina nini kinasema, lakini hawaamini. Wanasema mpaka tumuone Mwenyezi Mungu jahratan, uso kwa uso. Astaghfirullah alazim. Hii ni kufuru kubwa sana. Ndipo Nabii Musa alayhi salam akaona, mimi bora niwakubalie, bora hawa watu niwakubalie, wayaone maangamizi yatakayowajia kwa Mola wao. Ndipo Nabii Musa alayhi salam akawakubalia. Manake kitendo kile kilitokea kwa Nabii Musa alayhi salam, lakini Nabii Musa si kama akasema kwa ujeuri kumwambia Mola wake, mimi nataka nikuone. Hawa wanasema kwa ujeuri na kwa ukaidi, na Nabii Musa anajua alipoambiwa tazama katika mlima huu nini kitatokea, kama wewe kweli unaweza kuniona mimi, basi tazama katika mlima huu nini kitatokea. Basi alipotazama katika ule mlima, yaliyotokea pale yamemwangamiza, akazimia nani? Nabii Musa anajua yale na kawaeleza hawa, lakini hawa hawakukoma.
Lazim sisi tuonane na Mola wako na lazim tuseme naye kama unavyosema wewe na yeye. Kufuru zao. Basi Nabii Musa ndipo alipokata shauri akasema, nitakutimizieni hayo mambo, ile ombi lenu nimelikubali, lakini atakayokufikeni msinilaumu mimi, jilaumuni nafsi zenu. Wakatoka wale watu 70 pamoja na Nabii Musa alayhi salam moja kwa moja mpaka kwenye huo mlima hapo mahali alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu Nabii Musa, kwa hao watu maadamu wanataka kuonana na mimi, basi walete mahali fulani. Akawachukua Nabii Musa mpaka hapo mahali limiqatina, kama ilivyosema Surati Al-Araf, limiqatina, ili waonane na sisi hao wanaokupinga wewe Musa. Wakafika kule. Sasa nini matokeo yaliyotokea hapo wakati walipofika ili wende wakaonane na Mola wao? Hawa watu 70 aliowachagua Nabii Musa alayhi salam, wenye imani kubwa sana, ambao Nabii Musa kadhania akaamini akawachagua kwa hawa ndio wana imani kubwa sana, watakayoyaona huko watakuja kuwaeleza wenzao huko ili wawaamini, maanake mimi hawaniamini sana. Kwa hiyo akachagua Musa wale wenye imani kubwa kweli kweli, wakafika mpaka huko. Sasa huko nini kilitokea wakati walipofika pale Musa na watu wake ili wamuone Mwenyezi Mungu kama walivyoomba hapa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, hatukuamini wewe Musa mpaka tumuone Mwenyezi Mungu uso kwa uso. Sasa nini kilitokea kule baada ya kufika hapo ili waonane na Mola wao? Tutabainisha hii katika somo letu linalokuja inshallah, manake wakati hauturuhusu sasa hivi, wakati wetu umekwisha. Inshallah katika somo linalokuja tutabainisha vizuri sana nini yaliyotokea siku hiyo na nini yalikuwa baadaye. Tutabainisha haya katika somo letu linalokuja inshallah, ikiwa Mwenyezi Mungu atatuweka hai. Nas'alullaha an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.